Naitwa Furaha Edward Kifaru, mchezaji wa BILO Football Center.
Wewe ulianza kucheza mpira wapi na ilikuwaje?
Yaani mbali kabla sijaja BILO Football Center nilikuwa sichezi mpira sehemu yoyote, zaidi ni michezo tu ya shule. UMISETA hivyo.
Na Bilo wenyewe ulikuona wapi?
Mimi kujuana na Bilo nilipitia kwa rafiki yangu Blandina. Ndo alinijulisha kwa Bilo.
Na baada ya kufika Bilo sasa maisha yako ya mpira ilibadilika kutoka ulipokuwa UMISETA mpaka hapo ulipofika, ulibadilika kitu gani kilibadilika kwako?
Ni vingi vilibadilika kwa sababu awali nilipokuwa nacheza mpira nilikuwa bado nacheza mpira wa kitoto. Ila kwa sasa hivi tunapocheza mpira tunacheza mpira wa malengo.
Umekwenda kupata nafasi kwenye timu ya taifa ukiwa na umri mwingine. Baada ya kufika timu ya taifa, kitu gani ambacho ulikiona ni cha tofauti na ulivyokuwa Bilo na kitu gani umepata baada ya kwenda huko?
Kitu cha tofauti kule hamna kwa sababu mazoezi ni yale yale, walimu ni wale wale. Ila vitu vingine tulivyovipata ni vingi kwa sababu tumeenda kukutana na wachezaji ambao wanatoka sehemu mbalimbali. Wapo waliotuzidi uwezo, kwao tunachukua mafunzo kupitia kwao.
Kama mchezaji, una mchezaji gani ambaye kwa Tanzania hii wewe ukimwangalia unasema natamani kuwa kama yeye au zaidi alipokuwa yeye, na kwa nini?
Mimi mchezaji ambaye ananivutia kwa wanawake ni Mabanza. Mabanza mchezaji wa Fountain. Ananivutia kwa sababu kwanza ni mtiifu kwa kila mtu. Awe mkubwa awe mdogo. Afu ni aina ya mtu ambaye anapenda kumweka mtu wazi. Kwamba mdogo wangu 1 2 3 unajua, 1 2 3 hujui. Kwa hiyo ananivutia sana.
Na pengine sasa malengo yako wewe ni yapi?
Kwanza kabisa mbali ya malengo yangu mimi niongelee lengo la timu ambao ni Mwanza Dadaz. Sisi lengo letu kubwa ni kupandisha timu kutoka daraja la kwanza mpaka ligi kuu. Kwa sababu tunaamini tukishaifikisha timu mahali salama mambo mengine yatakuja mazuri.
Ukiwa Bilo, nani ni msiri wako, rafiki yako ambaye unaona huyu tukimtafuta Chuga tunampata kwa mtu fulani, pengine nani ni rafiki yako?
Jessica, Jessica, Jessica.
Na kwa nini yeye baada na sio wasio wakina Elena, wasio wakina kina Esther?
Kila mtu anachagua rafiki kutokana na anayofanyiwa. Ni mtu ambaye toka nimekuja mpaka hapa sasa hivi nilipo, ni mtu ambaye ananisaidia vitu vingi. Ananisaidia, anamsaidia, nikiwa na shida ni yake, akiwa na shida ni yangu. Kwa hivyo.
Malengo yako kwenye umesema ukisaidia timu ya Bilo ipande, lakini kila mtu ana malengo yake binafsi. Malengo yako wewe binafsi ni yapi?
Mimi kama mimi malengo yangu kwanza natamani siku moja hata kama nisipokuja kuwa mchezaji mkubwa, ila nije kuwa mchezaji wa kuigwa. Kwamba hakufika mbali ila 1 2 3 inastahili.
Na Tanzania tuna timu tatu ambazo au nne ambazo ni bora, hasa bingwa wa msimu huu JKT, Simba, Yanga, Fountain. Pengine ukipata bahati ya kumaliza kwa mafanikio yako ikiwa na Bilo baada ya kupandisha na timu zikaja, unahisi ni timu gani ambayo unaweza ukaenda ukacheza na unahisi ni kwa nini?
Mimi timu ambayo natamani niende nikacheze ni JKT. Natamani kwenda kucheza JKT kwa sababu Yanga, Simba na Fountain ni timu za Tanzania, ila zenyewe zinaamini sana wachezaji toka nje, tofauti na ilivyo JKT.
Na nini ambacho unaweza kuwaambia wazazi ambao wanataka kuleta watoto wao hapa?
Ni kwamba wazazi waepukane na ile mila potofu kwamba mtoto wa kike anayecheza mpira azai, aolewi au sijui anaonekanaje kwenye jamii. Kwanza hiyo yani wazazi waachane na hiyo mila kwamba hivyo. Alafu after that waamini kwamba BILO Football Center ni sehemu salama ya mtoto kuwepo. Kwa anayetaka, anayetamani, anayejifunza, anayejua anaweza akaja hapa akajiendeleza.
Siku ya mkiwa mlipofungwa na Geita kwenye mechi ya nusu fainali ya ligi daraja la kwanza, wewe kama mchezaji ulipokeaje yale machungu na uliwezaje kuyavumilia?
Yaani ukishaamini kwamba mpira ni mchezo wa makosa, utaumia. Ila baada ya kuumia itakuwa tena ni furaha kwa sababu tunavyopata maumivu ndo tunavyozidi kujifunza. Kwa hiyo bila maumivu hamna funzo. Tumeumia, tumejifunza, au nyingine tutafanya vizuri zaidi.
Unawaahidi nini mashabiki wa Bilo ambao waliwaona pale siku ile mkiwa mnapoteza, lakini pia wanatarajia kufanya vizuri kwenye msimu ujao? Unawaambia nini kuelekea msimu huu?
Wasisite kutusapoti. Bado tunajituma.